Andika jambo hili. Nani anakuonea? Nini maana ya kuonewa? Kuonewa nitaisema katika maana mbili. Maana moja mnaijua, maana nyingine ni ngeni kwa wengi, sio kwa wote, lakini kwa wengi. Kuonewa ni nini? Kuonewa ni kutendewa isivyo haki mahali ulipo na haki. Kuonewa ni kutendewa ni kwa ujeuri, ama ni hali ya kukandamizwa mahali ulipo na haki. Kwa simply mtu anaonewa kwa lile ambalo ni haki yake. Hiyo ni tafsiri ya kwanza kuonewa, ni kwamba ni mtu anaingilia haki yako na kukufanyia jeuri kwenye haki yako, anakutendea jeuri au ukandamizaji. Lakini msingi ni mahali palipo na haki yako, tutasema huyu mtu kaonewa. Kwa mfano, kwa wale ambao mnasoma, anatokea mtu umefaulu, lakini anachukua nafasi yake kama profesa ama lecturer, anaamua kukukata marks ili tu feli. Hiyo ni inaitwa uonevu. Kwa hiyo ni mtu kukufanyia jeuri ama ukandamizaji au roho mbaya kwa lengo la kuharibu haki yako. Huo ni uonevu. Uonevu unakuwa na sauti ya kutafuta haki na unakuwa na vielelezo vinavyoonyesha haki, na watu wanaoamua kama ni watu wa ukweli wanasema huyu kaonewa kwa sababu ya vielelezo hivi. Kwa uonevu unazua sauti ya kutaka haki. Mshahara wako mkataba unasema ni 900,000. Mtu anatafuta visingizio ya kulipa 820,000. Una vielelezo vinavyoonyesha hii ni haki yako. Hiyo ni tafsiri ya kwanza tu ambayo inajulikana, mtu anapoenda kinyume na haki yako akuonea. Lakini kuna uonevu wa pili, au aina ya pili ya uonevu, au tafsiri ya pili. Kuonea ni nini? Hii ni tafsiri ya kibiblia. Kuonewa, tafsiri ya pili, ni kumgusa aliyependelewa. Kibiblia unaitwa umemuonea. Mtu aliyependelewa au aliye na upendeleo au aliyependelewa na Mungu, unaweza kuwa na haki zote, unaweza kuwa na haki zote za kufanya unaotaka kufanya, lakini kwa sababu yuko kwenye hali ya kupendelewa, wewe ndio unaonekana umemuonea. Sasa hii ni mbaya, wengi hawajui. Huyu aliyependelewa ni nani? Aliyependelewa kibiblia maana yake aliyepakwa mafuta, aliyechaguliwa miongoni mwa wengi, aliyewekwa wakfu, aliyefanywa tofauti na wengine, chosen generation, peculiar people. So mtu akishapendelewa, akawekwa wakfu, akachaguliwa miongoni mwa wengi, akapewa upendeleo, lolote utakalofanya kwake, mbingu zinasema umemuonea. Nitatoa mfano. Ukiwa una mko wawili wanatafuta ajira, mmoja ni amependelewa, unanipata? Lakini wote aidha wana sifa moja au huyu ambaye amependelewa hana hata hizo sifa, ukamnyima ajira huyu, nisikize vizuri, muone mambo ya Mungu alivyo na shida. Ukamnyima ajira huyu wakati Mungu amemtuma kwa yale mafuta, apokee ile nafasi, apokee ule ubunge, apokee ule urais, apokee ule uwaziri. Amekuwa anointed for that. Na kwa sababu yuko anointed for that, wewe ukamtoa, mbingu zinasema upigwe, mbingu zinasema ameonewa. Wakati wewe umetumia vigezo vya kibinadamu kumwengua, mbingu sasa hivi haziangalii hivyo vigezo, zinaangalia oil, anointing, mafuta. Ndio maana you have to be very very careful. I will show you. Nitakuonyesha mfano japo unisikize, hatutasoma. Mfalme wa kale, mfalme hata sasa hivi, japo mswati tu naona yamemgeuka, naona watu wamechoka, lakini mfalme kama mfalme, a king, anaweza kuwa mtu yote yule, yoyote yule. Na kama tunaiona kwenye karne ya sasa, je, zamani ilikuwaje? Alikuwa, mnanisikiliza? Ninasoma ambalo very tofauti unavyodhani. Alikuwa mfalme mmoja anaitwa Abimeleki. Mfalme huyu enzi za Daudi, Abimeleki Kama mfalme anatakiwa kuoa mtu yoyote. Akamuona mwanamke mmoja mzuri sana anaitwa Sara. Na Abimeleki hakuwa na kosa kwa sababu Sara alisema ni dadake na Abraham. Sara alisema ni dada yake na Abraham. Sababu Abraham aliogopa kuuawa. Kwa sababu mfalme ambacho angekifanya, angegundua Sara ni mzuri sana na ni mke wake na Abraham, angemua nani? Si mfalme? Kwa sababu kipindi kile Abraham alienda eneo lake, alikuwa kwenye himaya yake, alikuwa kwenye empire yake, na sheria zake zote za kifalme zinamruhusu kuchukua yoyote. Kama ni mke wa mtu unauawa wewe mwanaume. Now Abraham kuwa on safe side akasemaje? Nenda useme wewe ni dada yangu. Kwa hiyo mfalme Abimeleki hakumwendea kama mke wa mtu, alimwendea kama dada mtu. Lakini kwa sababu ni wa mtu aliyekubalika, mbingu zikasema umekosea. Sasa nimekosea wapi? There are people they are about to get slap from heaven. Wajui. Sio wewe, ni watu wengine wanaokuonea wewe. Nirudi huku, ni watu wengine fulani. Listen, nataka niwaamshe Wakristo mlioko hapa na wala mnaoniangalia. Mtu hawezi kukugusa akaondoka unpunished. Watu shida ni wewe mwenyewe hujijui ni nani? Wamelala upande huu. Shida hujijui ni nani? Na hujui jinsi ya kuactivate hasira ya Mungu. I'm about to teach you somebody. Whosoever is playing with your life, whosoever is playing with your life, hey, hey! Mbingu zikaja. Alikuwa na sababu. Huyu unaitwa uonevu wa wana wa Mungu. Shalabahasaka pradiaba. Uonevu wa wana wa Mungu ni nini? Ni ile ambayo imepangwa kuwa ni haki yao. Hata kama una mazingira ya kuichukua, hata kama mazingira yana suggest, ogopa. Let me add something on top of that one. Mwana wa Mungu au mtu wa Mungu, ukitaka hata kumwadhibu, be very careful. Kwa sababu mazingira yanaweza kusuggest umwadhibu, mbingu hazitaki. Nikupe mfano wa pili. Nikupe mfano wa pili. Hawanisikia. Hapa room, niwape mfano wa pili. Nataka mjijue, ndio maana mimi najiaminigi. Watu hawajui kwa nini najiamini sana. I know who I am. Sitishwi. Wewe kuja kwa sababu hii na hii na hii na hii. No, bado mbingu zitakataa. Bado mbingu, mimi nimependelewa Bwana na mbingu. Let me give you another example. Yesu alitoka mbinguni kuja duniani kufanya nini? Kuokoa wanadamu. Kwa staili gani? Ya kuteswa na kufa. Yesu alikuja duniani kuokoa wanadamu kwa staili ya teseke mpaka afanye? Mpaka afe. Waliopanga ni mashetani, ni mbingu. Ni mbingu. Na alitakiwa teswa na nyani na binadamu. Na binadamu. Aliyepangwa ni nani? Mbingu. Yesu akaja Bwana. Sema ehe. Yesu alipokuja wakajitokeza watu wakamtesa. Alafu maandiko yanasema ole wake aliyemgusa mwanadamu. Mimi nilijua mbingu zimepanga. Mimi katika uelewa wangu mimi huwa nina ufahamu mmoja ambao huwa nikiwaambia watu wanielewe na waacha. A chosen person. Mungu akinituma ni mwadhibu, mimi siendi. Hata kama amekosea, siendi. Yesu anakuja, anashikwa na afya Yesu anasema ole wake aliyemtesa mwanadamu. Ole wake aliyemsulubisha. Ingekuwa ni heri wasingezaliwa. Nani alisema uteswe? Si Mungu. Ili wakuombea watu gani? Wanadamu. Na alisema uteswe na wanadamu hao. Leo tunakuteswa wanasema ole wetu. Sasa tusingekuteswa ungeteswaje? Listen, kanuni ya Mungu ya haki. Ile tafsiri ya kwanza ya kuonewa ni ya duniani. Tafsiri ya mbinguni ya kuonewa ni nyingine. Tafsiri ya mbinguni ya kuonewa ni to touch the anointed one. Wamelala. Nakaribia kutoa bomu hapa. Shida nimegundua walokole waliookoka hawajijui ni wakina nani.
So mtu anakuja akagusa hivi. Try to me, you see. Hata nisipokuambia ukasikie, kuna mahali naona nakuongelea. Na najua ninavyokuchana chana. Try. Waangalie wenzako walio try wako wapi? They are not here. I know. Mimi nina haki zangu kama mbarikiwa, ambazo sio haki za dunia. Haya ya. Ole wake aliyemtesa mwanadamu. Wewe ulikuja kuteswa. Sasa tunatukomboa. Shida mbona na hasira hasira? Eti Mungu anakasirika tena, ole wake aliyemgusa mwanadamu. Ninafungua kitu hapa. Kuna andiko moja kwenye Zaburi watu walijua. Biblia inasema kumjua mtakatifu ni ufahamu. Neno mtakatifu, tafsiri mtakatifu ina maana nyingi. Moja wapo mtakatifu maana yake aliyetengwa kwa ajili ya Bwana. Ni ngumu sana. That's why if umjui mtu, don't deal with the person. Katika sheria za kawaida za kidunia, Abimeleki alikuwa na haki. Alitakiwa kuwa punished ni nani? Abraham. Mungu akamtokea Abimeleki, nirudi nyuma kidogo. Akamwambia Abimeleki, usimguse Sara. Hey! Why msimguse? Dada yake mtu. Akamwambia no, no, no. Usimguse Sara kwa sababu huyu jamaa alikwambia vile ni mume wake. Issue inakuja hata kama ni mume wake basi auawe. Lakini Mungu anampa sababu. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri, for he is a prophet. Oh. That's prophet nazungumzwa hapa. So prophet mnaijua nyie. Nitakuja niwaambie manake. Leo nataka niwafundishe nabii ni nani. So nabii mnaomjua nyie. Najua nikisema nabii mnawaza mejani. Mimi sizungumzie. Leo nitakufundisha maana tofauti ya nabii. Na unayenisikiliza wewe ndo nabii, hujui tu. Kama naona leo nitakapotoka na viburi vya Yesu hapa. Hapo unakuta mlokole eti mtu ana mshahara, wamemnyang'anya mshahara, yupo kanisani. Tubadilishane basi. Mimi niwe kwenye nafasi uone kama silipwi. Basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyo. Ngoja uone sababu. Maana yeye ni nabii. That's a reason. That's a reason. Alafu nitakwambia nabii ni nani. Hakuna sababu nyingine. Kwa sababu palitakiwa pale na conversation. Oh, alinidanganya. No, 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 weka pembeni. You have a reason to persecute him, but because he's a prophet, shut up. But now give the woman back to her husband. He is a prophet, and they will pray for you. Umongo. He will pray for you so that you will not die. Masuve. Listen, where on Biblia mention a prophet, kuna life na death. Mnisikize vizuri sana leo. Mtu anayecheza na wewe hakujui. Anacheza na maisha yako hakujui wewe. Mtu anacheza na wewe hakujui. After this service, they will know you are chosen, you are chosen, you are chosen, you are chosen. You are a prophetic generation. Leo nimetumwa niwaamshe. Mungu ameona watu wengi wameonewa. Watu wengi wameonewa, wamelala chini. Haujijui ni nani. Wewe sio mshirika wa kanisa. Wewe ni mwana wa manabii. Hivi unajua kusikia mtu anasema mimi naongea na Mungu, nitamalizana na Mungu. Jamaa alikuwa anaongea na nani? Abimeleki. Anayeponya ni nani? Mwenye uzima ni nani? Kwa nini hujamalizana na Mungu? Do you think unanikosea mimi utamalizana na Mungu? You are joking. You are joking. Mbona mnaanza kunywea? You are joking. Unanikosea mimi? Wapo ndio kumalizana na Mungu. Abimeleki hapa, Mungu hapa, wanaongea. Leo mtu akionyeshwa maono na Mungu, anakwambia yule mtumishi gani? Oh. Now wait. Itakiwa Mungu amalizane na Abimeleki. Akamwambia Abimeleki, nakusamehe. Mimi ni Bwana wa mabwana. Aliyekuweko, aliyeko na atakayekuweko. Niko ambaye niko. Itakiwa malizane pale. Kama unaumwa, mimi ni Jehova Rafa. Kama unajihisi mpweke, mimi ni Jehova Shama, Mungu niliyeko. Unanielewa? Haitakiwa umalizane pale. Mungu anamwambia no, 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 no. Pamoja na kwamba mimi ni Mungu, muumba mbingu na nchi, uliyemkosea anahitaji kuombea yeye.
Swali la pili, nimemkoseaje? Yesu ameniambia dada yake, ananiambia hayo siyajui. Hayo ni ya kwenu. Lakini mbinguni tunachojua, unapomgusa mbarikiwa, sababu zenu hazituhusu sisi. Sisi kazi yetu mbingu ni kumpigania mbarikiwa. Waliookoka sema haleluya. Hayo mambo yenu mtamaliza katika vikao vyenu vya ofisini. Lakini sisi mbingu tumetumwa. Mbingu zimetumwa Jumapili ya leo. Wewe niangalia, mbingu zimetumwa. Hii siku naangalia ujumbe, mbingu tayari zimetumwa. Hayo mengine mtamaliza na ndugu zenu, mtamaliza na marafiki zenu, mtamaliza na mashoga, lakini mbingu zinakuja kwanza kukurescue, kukuwekea usalama, kukuweka sehemu salama, na Bwana ashuke akuokoe kama masihi wake. Rudisha andiko. Soma. To husband. You and all your people, they're in trouble. They're in trouble. They're in trouble. Tuje kibinadamu, achana mambo ya Biblia. Nani alikuwa na makosa? Nani alikuwa na makosa? So Mungu alikuja kutafuta haki ya binadamu au haki ya mafuta?
Haki ya mafuta.
Kuna kitu kinaitwa haki ya mafuta.
Oh yes.
Hii kitu nayo hubiri dunia ikubaliane nayo. Na mimi sitaki wewe unielewe kwa sababu hujawahi kuandika Biblia hata ukurasa mmoja. Mimi nafuata Bible. I'm not yet, leo sihubiri ulimwengu nielewe. Leo nahubiri waliopakwa mafuta wanielewe. Ukiona hujanielewa ujue this is not your message. You are not anointed. You are not the chosen one. You are not in Jesus' nation. This is not your message. Mimi naongea na watu ambao ni ujumbe wao. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Piga kelele, touch not. Now, twende kwenye somo langu la leo. Somo langu la leo liende kwenye mambo ambayo tumeyazoea. Unajua tuna andiko tumelizoea, msiwaguse masihi wa Bwana. Now I will show you. Twende kitabu kile cha Nyakati. Wakatangatanga. Leo nazungumza na watu ambao wanatangisha tangishwa. Kama una haki yako ofisi fulani wanakutangisha tangisha. Kuna watu wako anointed wanatangatanga. Wanatoka hapa wanapelekwa huku. Wanasukuma huku wanapelekwa huku. Unatolewa ofisi moja kwenda nyingine. Unaonewa hivi na vile. Don't worry. This is your day. Rudisha. Wakatangatanga toka taifa hadi taifa. Toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Wanatangatanga tu. Rusha huku, rusha huku. Hii guess unayemrusha ni nini? Paka mafuta. Unajua kuna dawa zinaandikwa shake well before use, eh? Unajua ukiona mtu ana kuchundaigura, anafanyaje? Anakuchundaigura hivi. Ukiona mtu anakushake, ujue karibia anakunywa kama dawa. Na hiyo dawa ni chungu sana kuliko unavyodhani. Wakatangatanga toka taifa na taifa, ufalme mmoja hata ufalme, unatangatanga. Mfano unaofuata. Mungu hakumwacha mtu aone, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Nataka kwanza ujue sitakiwi kuonewa. Sema maneno hayo. Mstari unaofuata. Mungu akisema, aliyesema ni Mungu, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru, wala sio nabii wangu. Na ukitaka ujue ili andiko ni la ajabu. Ukitaka ujue ili andiko ni la ajabu. Ili andiko liliandikwa kipindi taifa la Israeli linapewa kwenye mataifa mengine. Unanielewa? Na kipindi kile Mungu alikuwa hana hata nabii wengi. Alikuwa anazungumza na Israeli kwa kutumia nabii mmoja. Lakini hapa anazungumza wingi. Unagundua sio manabii mnaojua nyewe. Kwa sababu nyakati zile, naongea na watu wanaojua Biblia nao. Mungu alikuwa anatembea na Israeli kwa nabii mmoja aliyekuwa anamjua. Akiondoka anakuja nabii mwingine. Akiondoka anakuja nabii mwingine. Akiondoka nabii mwingine. Lakini hapa tunaona anatumia wingi. Sasa hawa manabii ni wakina nani? Wait a minute. Rudisha andiko. Akisema msiwaguse masihi wangu, Kwa nini msiwaonee? Pointi ya kwanza ni Masihi. Na sio Masihi wangu kwa Kiswahili kwamba ni Masihi mmoja. Ukitaka ujue sio mmoja, unaenda kwa Kiingereza. Nenda kwa Kiingereza. Sio Masihi mmoja huyo. Kiswahili Masihi wangu na Masihi wengi ni kile kile. Kiswahili hakina wingi wala mmoja hapo. Ukienda kwa Kiingereza, don't you dare touch my anointed ones. How many are they? Eh? There are many. Na urudisha ndiko yetu Kiswahili. So Masihi wangu ni wingi pale, sio mmoja. Ukisema masihi zangu sio Kiswahili, ni Kiswahili kilichoharibika. Kiswahili kinabaki vile vile. Akisema msiwaguse, na ukitaka ujue ni wengi, amesema msi. Kwa wale watu wa Kiswahili kini kiwakilishi cha wingi. Kipi? Msi. Okay? Msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Na manabii ni wangapi pale? Na unatakiwa ujue reason ni kwamba hutakiwi kuguswa wewe ni kwa sababu ni masihi na nabii. Wewe huyo unanisikiliza. So ni masihi, kanisa la Mungu, watu wa Mungu. Achana na issue ya manabii mnaojua nyie, ambao mtu akijitokeza hapa akajiita nabii anaonekana bonge la Bwana. Wala usikubabaishe Bwana. Nataka nikwambie na wewe ni nabii. Ay. Leo nazungumzia mtu wa Mungu kama nabii. Hey. Hey. Wewe ni nabii hapo ulipo. Ndio maana katika kitabu cha The Jesus Nation kuna wale manabii wa makundi mangapi? 7. Na wewe uko mojawapo ya manabii hao. You are a prophet. So anasema msiwaguse. Anasema hivi, au waliotoka taifa moja kwenda jingine ni watu gani? Kwa haraka haraka ni Israeli, lakini anawapa title mbili. Nifundisheje? Twende Zaburi basi labda. Walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa. Kumbuka hapa nazungumzia grupu la watu ambao kwa lugha nyingine ni Waisraeli. Walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, naam, watu wachache na wageni ndani yake, wakatangatanga toka taifa hadi taifa. Waliokuwa wanatangatanga wanaenda Babyloni, wanaenda Misri, si mnawajua watu gani? Waisraeli, taifa la Mungu. Wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine, maana yake mataifa ya exile. Hakumwacha mtu awaonee. Kumbuka tunazungumza watu gani? Na ni grupu la watu hilo. Hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Sio mmoja, wengi. Akisema msiwaguse masihi, japo kuna kosa hapo la kiuandishi, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu. Na hao watu walikuwa wanatangatanga, wana title ngapi hapo? Title ya kwanza wanaitwa masihi, title ya pili wanaitwa manabii au nabii. Kwa wale watu wanaenda Misri ni manabii, wanaenda Babylon ni manabii, wanaenda Ukalidayo ni manabii, Itra anakuja kuwafanyia vituko ni manabii. Nao tuanze na neno Masihi moja baada ya nyingine. Neno Masihi maana yake nini? Masihi sio Yesu, au niseme Masihi sio Yesu peke yake. Yesu anaitwa Yesu Kristo. Neno Masihi linatokana na asili ya Kiebrania, okay? Amashia au Meshia au Amashia. Maana yake inazaa neno la Kiingereza Messiah. Neno Masihi, neno itu Masihi au Amashia kwa Kiebrania ni kupakwa mafuta. Hilo neno sio Yesu, kupakwa mafuta. Kwa Kigiriki ni Christos. Christos. Kwa Kigiriki hilo hilo, neno hilo hilo kwa Kigiriki ni Christos, ambaye inazaa Kiingereza Christ, ambaye inazaa Kiswahili Kristo. Na neno Kristo ni kupakwa mafuta, kuwekwa wakfu, kuchaguliwa miongoni mwa wengi. Sasa ukitaka ujue Masihi, inawezekana Masihi wakawa wengi, unarudi kwenye ile Zaburi ambapo tumesoma na kile kitabu cha Nyakati, anasema do not touch my anointed ones, there are many. Ukisema Masihi ni Yesu, maana yake msiwaguse mayesu wangu, ni wengi. So you are anointed, you are a Messiah.
Na ndio maana wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Neno Wakristo sio wafuasi wa dini ya Kristo. Neno Wakristo kwa kutoka neno la Kigiriki, Kristo ni mpakwa mafuta. Wakristo ni waliopakwa mafuta. Wala Wakristo sio dini. Shida watu wengi wamefanya Ukristo kama dini. Ukristo, neno Kristo lazima urudi Christos. Neno Christ ambao Waingereza wao kaamua kwenda Christians. Ile Christians au Christians kama wengine wanavyotamka, maana yake waliopakwa mafuta, ndio maana yake. Sasa ukienda kwenye Biblia maandiko yanasema msiwaguse nabii zangu. Neno nabii inayotumika pale sio nabii kama ofisi. Kwa wachungaji, watumishi wa Mungu, watu ambao mnapenda Biblia, waombaji, hata kama ni mshirika unapenda Biblia, nao nisikize utanielewa kwa sababu unasoma Biblia. Neno nabii, kuna nabii kama huduma tano. Zipo aina nyingi za manabii sasa kuzungumzia. Lakini yupo ya nabii ambaye kwenye ofisi kama nabii. Kwa mfano ofisi ya mchungaji, ofisi ya nani? Ofisi ya mwalimu, ofisi ya mwinjilisti. Yupo nabii kama kwenye ofisi ambao ndo wengi sasa hivi wanapenda kuitwa hivyo japo sio hivyo. Lakini ipo cheo cha kinabii ambacho watu wanacho na waliziki nacho na wakitambui. Nabii, neno nabii anayozungumzwa pale ni nabii. Sio nabii wa Yanga, yaani nabii. Nabii, N-A-B-I, nabii. Neno nabii maana yake anayesema yaliyo ya Mungu, au anayesema kwa niaba ya Mungu, au neno nabii anayesemwa baada ya kuchaguliwa na Mungu, anayesema kwa sababu ana Mungu. So neno nabii zangu hapa inatoka neno nabii. Nafikiri Waswahili walichukua kama ilivyo. Nabii, sema nabii. Sio yule prophet kama prophet ambaye anakuja prophet as a leader. No, huyu sio leader. Huyu ni wale waliopakwa mafuta wanatakiwa kusema kwa niaba ya Mungu, ndio anaitwa nabii za Mungu. So yule mtu aliyechaguliwa akapakwa mafuta anasema kwa sababu ya huyo Mungu haruhusiwi kuguswa. Hajanielewa. So Mungu anatoa sababu. Anasema walitangatanga taifa hadi taifa. Onga bwana msikiza hapa. Walitangatanga taifa hadi taifa, lakini kulikuwa na sababu mbili hawakuruhusiwa kuguswa. Anasema aliwakemea wafalme wasiwaguse kwa sababu mbili, ni masihi wake na nabii zake. Haya, jipige kifua, sema mimi ndo nabii. Nabii kwa sababu nimepakwa mafuta. Piga kile, nimepakwa mafuta, nimechaguliwa, niseme kwa sababu nina Mungu, niseme kwa niaba ya Mungu. Ukitaka ujue, ndio maana maandiko ya Korinto yanasema sisi tu wajumbe wa Kristo. We are Christ ambassadors. Kitendo cha kuwa sisi ni mabalozi, balozi anaongea kwa niaba ya nchi. Sisi ni maambasada wa Kristo, maambasada wa mafuta, maambasada huyo Yesu. Kwa tunazungumza kwa niaba yake. Ile kitendo cha kuzungumza kinaitwa nabii. Kwa dunia tuko sisi kusema. Ay. Dunia tuko kutamka. Mungu ametuamini sisi. Na sio sisi kama wachungaji, sisi kama waumini. Naongea watu wote, kila mtu hapa. Mungu aliposema msioguse nabii zangu ni wale wote. Wakorintho wa kwanza 5:20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawasihi ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Tu wajumbe, tuko wengi, tu wajumbe. Kwa mtu yoyote anayekuja na kutamka kwa niaba ya Kristo anaitwa mjumbe wa Kristo. Neno Kristo ni mpako mafuta, mjumbe mpako mafuta.
Oh yes.
Sasa anapokuwa amepakwa mafuta alafu akatumwa kutamka, kile kitendo kinamfanya awe nabii. Nabii ni ndio prophet, ndio nabii. Katika msingi wa kutumwa na kutamka kwa niaba ya Mungu. Haujanielewa? Hapo uliko nyumbani. Haujanielewa? Hapo uliko kazini. Hapo uliko shuleni. Hapo uliko mtaani. Wewe ni nabii wa pale. Au I wish mjitambue. Unapoingia kwenye ndege, wewe ni nabii. Tamka neno kwa ajili ya safari. Unapoingia eneo kwenye mtaa, unapoenda kutembelea watu, unapoenda mahali popote, Kwenye ofisi, wewe ni nabii. Isipokuwa una leseni tu ya ukocha, lakini wewe ni nabii. Watu wa Mungu aseme haleluya. Sema tena, sema haleluya. Mwambie mwenzako, hey! Habari njema ni hii. Wewe ni nabii wa sehemu unayoishi, kwa mahali uliko. Kwa sababu hiyo umepakwa mafuta ili uwe nabii. Now, andika chini. Kwa nini wewe ni nabii? Ni kwa sababu umepakwa mafuta. Kwa nini umepakwa mafuta? Ili uwe nabii. Problem ya Wakristo inaanzia hapa. Oh my God, Mungu anasaidia watu leo utaona. Problem ya Kristo, je, are they anointed? Yes. Are they acting like nabii? No. Are they prophets? No. Why? They are so quiet. Nabii anajulikana kwa kinywa. So Mungu anasema msiwaguse masihi wangu. Masihi nini? Kupakwa mafuta. Kiebrania. Masihi ni nini? Kristo. Christos. Kwa Kigiriki. Ni maana Christos kupakwa mafuta. Msiwaguse masihi wangu. Maana yake nini? Msiwaguse waliopakwa nini? Mafuta. Na msiwadhuru. Kwa nini watu sasa hivi mnadhurika? Kwa nini mnadhurika na magonjwa? Kwa nini mnadhurika na taabu? Kwa nini mnadhurika na umaskini? Kwa nini mnadhurika na laana? Kwa nini mnadhurika na watu? Problem ni moja, hamjawa nabii. So unaweza kuwa na mafuta bado ukaguswa. Mbingu zinazokitaka kwako uwe nabii. Na leo nataka niuongoze mchana huu. Kila mtu awe nani? Nabii. Nabii anapatikanaje? Kwa kunena. Ni yule aliyetumwa kunena ya Mungu. Ndio maana ya nabii, prophet. Kwa mtakapoanza kunena, mbingu zinashuka. Ay. Ngoja niende taratibu, mtanielewa. Iko hivi. Mama kaya hii. Wewe umepakwa mafuta. Labda nikuonyeshe mafuta umepakwa wapi? Yohana. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake. Hey. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu. Wala hamna namna ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Na kama yalivyowafundisha kae ndani yake. Kwa hiyo tuna mafuta yanakaa ndani yetu, yanatufundisha. Mafuta yakikufundisha yanakutegemea uwe teacher. Na kama ni teacher unatakiwa to teach. Kuna watu wanatakiwa wafundishe adabu, unielewe. We are here to teach the world. Watu wajui yapo mafuta yako ndani mwako. Piga kelele, piga kelele, sema I'm anointed. I am a Messiah. Kama wewe ni Messiah, Biblia inasema mafuta ulipompokea Kristo yanaingia ndani mwako, yanakufundisha cha kusema. Narudia, neno Masihi inatokana neno Amashia, ambao Waingereza wakasema Messiah. Neno Masihi maana the anointed one, aliyepakwa mafuta. Aliyepakwa mafuta ni nani? Sio Yesu peke yake. Hiyo ndio maana Yesu akaja akasema anayepaka mafuta ni Roho. Na akasema Roho Bwana yuko juu yangu, naye amenitia mafuta. Mafuta yakija ukae kimya, kuwahubiri, kuwahubiri, kuwahubiri. Mafuta yakija unakuwa nabii. Watu wajui mafuta uliyopokea. Nataka niwaambie watu wengi mmekaa kimya. Nitakutuma pale ofisini. Kuna namna utakavyotamka. Utaenda kwenye ndoa yako. Kuna namna utakavyotamka. Utaenda pale mtaani. Kuna namna utakavyotamka. Utaenda kwenye ofisi. Kuna namna utakavyotamka. Utaenda kwenye biashara. Kuna namna utakavyotamka. Ukienda kwenye interview, kuna namna ya kutamka. Roho Bwana yuko juu yako, naye amekutia mafuta. Kuhubiri, kuhubiri. Neno kuhubiri ni kutangaza. Mafuta yakija unakuwa nabii. Mafuta yakija unakuwa prophet. Mafuta yakija unakuwa nabii. Mafuta yakija unanena. Keti. I will tell you kwa nini mnaonewa. Je, Wakristo wana mafuta? Yes, kwa sababu kilichowazaa ninyi ni mafuta. Biblia inasema katika Yohana ya kwamba nanyi mafuta yaliyo ndani mwenu Hakuna kuondolea na kanda ni mwenu. Lakini mafuta yanafanya, Biblia inasema yanawafundisha. Aya. Kumbe mafuta tuliyopokea sisi kama Kristo yana kazi ya kutupa message. Hey. Siku isiishe bila message. Usitembee bila kutoa neno. Unaweza kwenda washroom ukatoa neno, ukaenda sebuleni ukatoa neno, ukalala kitandani ukatoa neno. Kila ulikotamka neno, kila ulikotamka neno, kila wewe ni nabii. Sema mimi ni nabii. You see, Yesu anatokea kwa watu anasema Roho wa Bwana yuko na amefanyaje? Na amenipaka mafuta ili weje. Kitu cha kwanza, mafuta kile juu yako yanafungua mdomo, wewe umenyamaza. Anasema alipo nilipopakwa mafuta amenipa kuhubiri, kunena. Neno kuhubiri Biblia inatamka kwa Kiingereza to proclaim. To proclaim maana yake kutamka. Shida watu wakisema kuhubiri wanawaza kitu kingine. No, Biblia inasema the spirit of the Lord is upon me, has anointed me to proclaim, to proclaim. So mafuta ikishakuja, ile kitendo cha kuproclaim God's news ndio inaitwa nabii, prophet. So you're a prophet of God. Kama ni mwanamke, you're a prophetess. Wamenyamaza nyuma. Naongea na nani hapa? So mbingu zinataka kutupigania. Tumepakwa mafuta, yes, lakini mafuta yameganda. Mafuta yetu ni mgando. Mafuta ya wengi ni mgando. Ili mafuta chachamae, anza kuongea, anza kutamka, anza kudecree, anza kutamka, anza kuproclaim, anza kutamka. Ukianza kutamka, mbingu zinakuja, zinasema touch not my anointed ones, touch not my prophets, do my prophets no harm. Hello. Sifa hii ni kwamba Mungu aliwaambia msiwadhuru, msiwaguse kwa sababu hizi. Sababu mbili. Kwani biashara hizo zinaguswagusa? You don't talk. Unaongea umbea baadaye kuna maneno ya kuongea, we teach you. Haki yako mtu anakuja anagusa tu. Mafuta yapo, yes, lakini ameganda. Anasema okay, nimewapa ninyi ni masihi wangu. Anasema masihi wangu na nabii zangu ni wingi. Alikuwa anazungumza hapa, alisema walitoka taifa hadi taifa, ni kikundi cha watu, sio mtu mmoja, it's not one prophet. Anasema mnapoenda mahali kokote, watungaji mnaanza kupokea kitu. Pokea revelation, pokea, pokea. Wewe unaniangalia, pokea ufunuo, pokea na ukusaidie. Anasema watu wangu walitangatanga, lakini kitu kimoja sikuruhusu watu wawaguse na sikuruhusu waonee kwa sababu mbili. Kwanza ni masihi wangu, alafu nabii zangu, which means hao watu walikuwa wanaongea. Now let me teach you. Uko tayari? Wewe ni mpaka mafuta? Shida ilikuwa ni nini unateswa? Ulikuwa wewe haui nabii. Hili neno prophet linatajwa pale ni nabii, not prophet. Na ndio maana Mungu akamfuata Abimeleki akamwambia usimguse Abraham, ni nabii wangu. Which means kipindi Sara amekamatwa, huenda Abraham alikuwa na proclaim. Let him not touch her. Let him not touch her. Let him not touch her. Malaka inda katoko pradia maze. Hii ndio inaitwa to proclaim or to prophesy. To prophesy sio kumwambia mtu jina lake. Kutabiri sio kumwambia mtu anaishi Keko. Kutabiri sio kumwambia mtu ana miaka 10. Kutabiri ni kutangaza kitu kwa sababu ya mafuta yaliyo ndani yanakupa kutamka kitu na hicho kitu kikawa kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, shout prophesy. You need to be a prophet of your own life. Prophesy. Ingia ndani ya nyumba yako, prophesy. Nenda mtaani, prophesy. Nenda pale kwenye parking, prophesy. Nenda pale kazini, prophesy. Ingia pale, prophesy. Nenda kwenye gari, prophesy. Nenda kwenye nyumba ya kupanga, prophesy. Kama ninavyopangisha nyumba hii, one day na mimi nitapangisha wengine, na mimi nitakuwa na nyumba zangu. Prophesy. Wewe ni nabii, prophesy. Haujaolewa, prophesy. Utakuwa na ndoa njema, utakuja kuwa na watoto, prophesy. Wewe ni tasa, prophesy. Wewe ni nabii unayezungumza kwa niaba ya Mungu, kwa msukumo wa Mungu, kwa sababu ya mafuta yaliyo ndani mwako. Wewe ni Masihi. Mwendee mwenzako kwenye sikio mwambie prophesy.
Na maandiko haya nataka niwaonyeshe vita leo. Do you know there are some people they are praying with us, eh? Eh? Playing with us left and right, eh? You are anointed, yes. But the big problem, you don't talk. You don't open your mouth. You don't proclaim the good news of Christ Jesus. You need to open your mouth and decree from today, this court case is going to cease in the name of Jesus. From today, this disease, hi, you are getting out of this house. In that poverty, leave my house. Poverty, leave my office. You need to proclaim. Listen to me. To proclaim is not to pray. Unajua Wakristo wengi wanaenda kulia. There is a big difference. Unapoenda kuomba, ni kama unaenda kujaza tu mafuta. Wakristo wengi wana mafuta ambayo hayafanyi kazi. Listen, ukijaza gari mafuta na halitembei, haikusaidii. Wakristo wengi they are praying, they are praying. The more you pray, you fill your tank in the spirit. But haya mafuta hayafanyi kitu. Unapomaliza kuomba, unatokea kwa watu. Unatamka, hii biashara ni ya kwangu, hii tenda ni ya kwangu. Nasema kama mwana wa Mungu, nasema kama nabii. Kayabahasa katoko. Yesu alipoenda hekaluni, alikuwa anatokea mlimani. Naongea na watu wameanza kunielewa hapo. Yesu alipoenda hekaluni, alikuwa anatokea mlimani kuwekewa mafuta. Alipotoka mlimani, akaenda mbele za watu akamwambia, Roho Bwana, Roho Bwana iko juu yangu, na amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia maskini kuwa matajiri, walioonewa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nani anakuonea? Keti kwanza. Nipe Luka sura 4. Mafuta mlionayo wa Kristo hayaona kazi. Mafuta yapatani na machozi. Mafuta yapatani na manunguniko. Mafuta yapatani na kila chochote unacho unalialia. Mafuta yanapatana na to proclaim. Shinda kwenda kwenye biashara yako, unashinda kwenda kwenye hiyo ofisi, unashinda kukamata jina la mtu anayemdai, ukaproclaim, ukamfinya, ukamwambia utapata raha, hautalala, unilipe hela yangu. Unawaelezea watu unamdai fulani na kusaidia nini, badala kusengenya na kusaidia nini? Proclaim the goodness of the Lord. Proclaim. Weka hapo. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Usisahau Biblia inasema yale mafuta tulionayo ndani mwetu, tuliyepewa na Roho, yanakaa ndani mwetu. Maandiko yanasema tumepewa mafuta kwa njia hiyo Roho. Roho ndiye anayetoa mafuta. Sizungumzi mafuta unayowekewa hapo. Wala sizungumzi mafuta unayokanyaga. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani. Ngoja uone tofauti ya Yesu na wewe. Akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Akijaribiwa na Ibilisi siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia. Na onenda alipotoka akaenda hekaluni. Ngoja umuone. Amechukuliwa na nani? Piga kelele, Roho. Akaenda nyikani kuomba, si ndio? Sasa uone waombaji wote wanapomaliza kuomba. Anaomba hapa na akitoka hapa anaanza kusengenya. Anaomba anatoka hapa anaanza kujiuliza, hivi mambo yataenda kweli? Ulikuwa unaomba iliweje? Ulikuwa unapata vidonda vya tumbo wewe. Ona waombaji wenzako. Akimaliza kuomba anatokea mbele ya mradi wake. Akimaliza kuomba anatokea kwenye ile ofisi anaomba kazi. Kadri ulimwengu unavyoendelea mbele tunapungukiwa rokole vichaa wa imani. Nenda ile sehemu ambapo ulikunyima kazi, rudi pale pale. Umejaa roho, unaongea na yule manager, unaongea na HR. Ndio nilifanya interview nikafeli, lakini Bwana ameniambia usiogope kumtaja Yesu. Kazi yangu iko hapa. Mkinihitaji contact yangu mnayo. Proclaim, proclaim, proclaim. Proclaim. Aya. Nipe andiko. Roho Bwana hicho ashakuja. Kwanza Roho Bwana amempeleka wapi? Mlimani. Alipompeleka mlimani, maandiko yanasema akakaa naye siku ngapi? 40. Huyo roho akamrudisha. Ni roho, unamwona roho. Lakini roho anakufikisha mahali ambapo unakuwa nabii. You need to speak out. Tunafahamu nimeombewa sana, mimi siolewi. No, mimi nishakuombea.
Kuongea kwamba mwanaume come here. Tana mianaume mizuri huko mtaani unashinda kuproclaim. Lichukua hiyo ndio limbwata ya Roho Mtakatifu hiyo. Proclaim. Roho Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini. Kufanyaje? Weka kwa Kiingereza hapo. The Spirit of the Lord is upon me. Na tushajua Roho Mtakatifu ndiye anatia nini? Of which kila mtu hapa ametiwa mafuta. Maana kila mtu amezaliwa kwa Roho. Biblia inasema usipozaliwa kwa Roho na kwa maji hautaona ufalme. Kinachokuzaa mara ya pili ni Roho. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. Messiah. He has anointed me to proclaim. Ndio nilichokuwa nakitaka. To proclaim manake ni to announce. You need to go somewhere and announce. You need to announce people wakusikie. Ikibidi na majirani na maadui wakusikie, announce. Unaenda kwenye maombi ya siku tatu, unatoka, you don't announce anything. Kazi ya mtu akishakuwa anointed, akishakuwa Messiah, atakiwa kuwa nabii. Ukishakuwa Messiah ukawa nabii, Biblia inatangaza touch not my anointed. If me I face any problem, that's what I do. Kwa ukiwa adui yangu unalo na kuchana vizuri. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and the recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim. Ametangaza neno mara ngapi? Ameongea mara ngapi? 3 times. What I'm doing right now, I'm proclaiming something to somebody's life. Are you receiving help? Are you receiving? I decree, I declare, you are anointed, you are anointed, you are blessed, you are blessed. I decree from my heart, you are protected, you are heavily defended, you are protected, you are healed, you are healed, you are promoted, you are healed, you are sanctified, you are blessed.
Tunatabiri, tunatabiri, oh, tunatabiri napata uhai. Tunatabiri, tunatabiri, oh, oh, tunatabiri.
Kate, I hate Christians wanaonungunika. That's why mimi mtu mnungunikaji, msengenyaji, kwa sababu kinywa cha nabii hakiruhusu usengenyi. Chenyewe kina proclaim good news. Masengenyo haya na good news. Rudisha hapo hizo proclaim ya mwisho uone. Ziko tatu, tunataka tuzihesabu. Yaani Yesu ametoka mlimani kajaa Roho. Amen. Anaomba kilichonileta hapa ni to proclaim. Wewe ukishajaa Roho unafanyaje? You start crying. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim. Ya kwanza, to proclaim what? Good news. Ona jamaa katoka kwenye maombi ana proclaim nini? Good news. Tafuta waombaji wetu uone. Anatoka kwenye maombi anaanza kuongelea si nyumba imeungua wapi. Shetani kama waombaji wetu wanawakamata ni wanapotoka kwenye maombi. Wakiwa wanaomba na waacha maana wameshamshinda. Wakitoka tu wanawapa bad news. Wanaanza kudiscuss masomo ile bad news. Ndio chochote kwenye maombi. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed. Neno sahihi pale ni upon me kwa version nzuri. Ya kwanza hii. Nyingine inasemaje? He has sent me to proclaim freedom to the prisoners. Watoto wako wamefungwa, you don't proclaim. Na mtu anaye proclaim, anayetangaza, kwa sababu mtu anayeongea kwa sababu kapakwa mafuta anaitwa nabii, prophet. So you are a nabii. Biblia inasema walitoka ni wengi. Tunapotamka prophet usianze kuna nini kuweka ni wale tu, wale wako ofisini sawa, as a prophet, as a leader. Huyu namzungumza ni prophet anaye proclaim good news. Hii haihitaji uwe ofisini, inahitaji tu uwe anointed. Ya mwisho, To proclaim the year of the Lord's favor. Unatoka kwenye maombi unaweza kuongelea failure. Wewe kanisani unatoka kanisani baada kama unaongelea failure. Baada ya kuproclaim nini? Favor. This is the year of favor. Kama ambavyo sasa nimeshatangazia mwakani kutakuwa na international opportunities.
Nimesha proclaim na itakuwa kwa watu wanaoamini. Pokea. Kwa mtu ambaye ni nabii huwa anaishi hivyo. Hata ukikuta mwenzako anaumwa, proclaim. Hata ukikuta mwenzako ana shida, proclaim. Sio kaachika, proclaim. Sio kapewa divorce, proclaim. So unaanza kusympathize naye. That's a big error. Umetumwa kama nabii kwenye situation yote iliyoko nyumbani, ofisini, kila sehemu, proclaim good news. Na ndio maana watu wengine wakija hapa anaumwa hapo, namwambia hey, go. You will be fine. Anachukia kwa sababu wachungaji wamewazoesha mikono. No, mimi kama nabii nimetumwa to proclaim. Hata hapa nikikwambia nimeshaongea hapa, pokea uponyaji, anasubiri mpaka nimuite mbele. Mlilemazwa na wachungaji kwenye makanisa. Kwa sababu sisi tulitumwa to proclaim good news. Baada ya hapo Yesu akuwekea mkono mtu. Nenda message. Kwa nini mnaonewa? Ni kwa sababu mmebaki kuwa tu Mesaya, mafuta yameganda, lakini hamtoi ile neno la mafuta kwenye kinywa. God's Spirit is on me. He has chosen me to preach the message of good news to the poor. Sent me to announce pardon to prisoners and the recovery of sight to the blind, to set the burdened and the battered free, to announce this God's ear to act. Now, huyu anatumia sana neno announce, mimi napenda neno to proclaim. To proclaim ni sawasawa na to declare. Nataka kila mtu afanye declaration now. Now raise up your hand. I want you to proclaim anything. Nataka huu mwaka unataka uisheje? Unataka uisheje? Huu mwaka uisheje? Huu mwaka uisheje? Huu mwaka uisheje? Kuna wengine mwaka utaishi kwa kushinda kesi. Kuna wengine mwaka utaishi kwa kuchaguliwa kwa mtu fulani. Kuna mwingine mwaka utaisha kwa kutangaza kuwa amepata promotion. Kuna mwingine mwaka utaisha miezi iliyobaki. Kuna mwingine ataolewa. Kuna mwingine mwaka utaisha, unataka nini? Nao nikitamka saba unaanza kutamka kwa nguvu, usimwogope jirani yako. Yesu wakati anatamka kila mtu akawa anamsikia. 1 2 3 4 5 6 7, proclaim. Announce, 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 announce. Yes. Proclaim over your family, proclaim over your marriage, proclaim over your children, proclaim over your ministry, over your career. Announce, announce in the name of Jesus. As a son of God, under the prophetic unction of my father Major, I proclaim this year is finished in a victory way. We're going to be victorious in the name of Jesus. In every part of our lives, we're going to be victorious. From my family to my church, in my nation, we're going to be victorious in the name of Jesus. Masotika pradia, meredia masode, masekete, rishotaka pradia. Proclaim, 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 decree. Declare something, declare something. Make a decree, make a decree, make a decree, a positive decree. Make a decree in the name of Jesus. Make a decree, make a decree. Wherever you are, make a decree, make a decree, make a decree. Yes, make a decree. Kama kuna mgonjwa, make a decree. Proclaim healing, proclaim liberty, proclaim healing, proclaim freedom in the name of Jesus.
Yes, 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 yes. Kwamba mimi niko kwenye ndoa inatafuta uzao, mimi natafuta uzao. Huu mwezi, huu mwaka hautaisha, nitakuwa mjamzito, nitabeba mtoto. Kama niko kwenye ndoa nimetafuta mtoto kwa muda mrefu, right now najitamkia, maana maandiko yanasema hata kuwepo katika Sayuni ambaye atakuwa tasa. Mimi utasa hakuna, mimi utasa hakuna. Tamka sasa. Rikaya bazolia Shekekekeba ribrazo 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 shalababayados. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Tamka leo nabadilisha. Mwanangu alikuwa elewi darasani, lakini kuanzia sasa akiwa darasani atakuwa anaelewa. Hakuna tena kuwa mbumumu, hakuna tena kutoelewa. Alikuwa slow learner, ninabatilisha. Hakuna cha slow learner, inabatilisha. Hakuna cha slow learner. Mwanangu atakuwa vizuri darasani.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Bayabasakata. Natabiri. Oh.
Mkono juu.
Tunatabiri, tunatabiri. Oh, hey, tunatamka kwa neno, tena kuwa. Oh, tunatamka
Tamka! Tamka kwa neno.
yote kuwa. Oh, tunatamka kwa neno na yote yanakuwa.
Kinywa chako ndio mtaji wako. Fungua kinywa. Hey!
Hey, tunatabiri, tunatabiri. Oh, oh, tunatabiri.
Ha? Nahisi kuna upako unatembea humu ndani. Mwambie mwenzako, hey, I'm untouchable. Touch not the anointed one. Nauliza swali kabla sijamaliza kufundisha kipengele cha mwisho ambacho ni cha hatari kwa maadui sasa. Listen, nataka kuuliza swali. Unadhani kwa nini wapakwa mafuta? Shida yani wachungaji, unajua wachungaji, ngoja niwageuke kidogo. Tulijipa uspecial fulani kuliko washirika. Ukisema mpako mafuta watu wanawaza pastor. Ukisema nabii watu, yani sio kwa nini? Lakini kila aliyeokoka ameokoka kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Listen. Nataka niulize swali na unijibu kwa kunyosha mkono. Kwa nini watu wengi mna mafuta ya Roho Mtakatifu na mnaonewa? Nyosha mkono. Wakati Biblia inasema msimguse mpaka mafuta. Kwa nini wewe unaguswa guswa magonjwa wewe?
Kwa sababu nilikuwa sitamki.
Wewe utamki.
Ndio.
Kitu gani kinakufanya utamke?
Mafuta.
Yanakupa jina gani?
Nabii
Nabii ni nani?
anayesema badala ya Mungu.
Kwa jina lingine?
Mkristo, Masihi, Mesaya.
Jina lingine? Nabii, okay? Kwa hiyo mafuta yanakuja tu, sio kukuokoa. Tunamwona Yesu aliposema na mafuta, akasema huyo Roho Mtakatifu aliyenitia mafuta amenituma kufanyaje? Kutangaza. Umeona tofauti eh? Mafuta yanakutuma kutangaza, to proclaim. Yaani na unatangaza sio kwa unaenda kwenye situation yako, chukua vyeti vyako, CV zako. Ndio maana naambia una passport kile kitu chukua weka hapo, anza kuproclaim. Kwambia wewe sio mapambo. Kuna watu wengine wana fridge hazina kitu mwezi mzima. Nenda uiulize hiyo fridge nilikununulia nini hapa, proclaim. Nataka kuona juice, nataka kuona vitu mun. Nao ninakuja eneo sasa lingine. Kitabu cha Ufunuo. Hivi ndivyo unavyoshughulikia maadui zako ukiwa anointed. Maana anasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Nataka tuone tu mfano, japo hii kitu haituhusu sisi. Tuone tu mfano. Watu wanadili vipi na maadui? Unaonao kuonea, wewe unaniangalia, unaonao kuonea? Vita yetu sio damu na nyama. Lakini tuna namna. Tano tunaofuata. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Hawa mashahidi wawili. Neno kuwa shahidi ni mtu anaye, alipoambia wanafunzi, hey, listen to me. Alipoambia wanafunzi wakawa mashahidi, maana yake shahidi huwa anasimama kutoa hoja juu ya mshtakiwa au anayeshtaki. So huwezi kuwa shahidi afu usemi kitu. Kwa shahidi ndiye ana proclaim. Na angalia mashahidi wenzake. Sasa nataka wewe kama shahidi uone inavyokuwa.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Hiyo ni mambo yajayo ya ufunuo mbele, lakini nataka tujifunze kitu kwao. Nao watatoa unabii. Sio manabii, ni mashahidi. Wewe ni shahidi wa Yesu. Anasema nitawaruhusu kutoa unabii siku 1260 hadi wamevikwa magunia. Ngoja uone hao mashahidi. Tujifunze kitu kwao. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, haya, piga kile kabaya. You can't be prophesying. Watu wengi wana mavijana malimbukeni siku hizi, mpaka wengine nimeona wanaanza kuibia watu hela kwenye mtandao. Malimbukeni tu. Wanataka kuita nabii, na nyewe mkishasikia mtu anaitwa nabii, you are a prophet kwanza wewe mwenyewe. Hujui hata kutumia unabii wako. Unambabaikia mtu akishakwambia anaitwa nabii. Mtu akitaka kuwadhuru, moto utoka wapi? Kwa nini kwenye vinywa vyenu havitoki moto? You don't talk. So ndio maana Biblia inasema touch not my anointed one. Anasema do not harm my prophets. Unawadhuruje? Na neno lile kuwadhuru lile pale. Msiwadhuru nabii zangu. Mtawadhuruje? Biblia inasema ndani ya vinywa vyao. Mtu akitaka kuwadhuru unatoka nini? So whatever una proclaim kama nabii ni moto. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru hivyo hivyo impasavyo, ndivyo impasavyo kuuawa. Niwekee kwa Kiingereza. If anyone tries to harm them, try. Mwambie mwenzako just try. Try and see. Mwambie mwenzako try and see. If anyone tries to harm them, fire comes out of their mouth and destroys their enemies. And in this way, whoever tries to harm them will be killed. Haya. Fungua mdomo. Sema I declare, declare. My enemies. Piga kelele, die! Piga kelele, catch fire! Umepokea neno? Usikae kimya tena.